Hizi ni dakika 5 za kamanda wa polisi.
Walimvamia wakiwa na mapanga kisha kuanza kumshambulia.
Ndani ya makala ya CG Matukio.
Ni kila siku ya Jumatatu hadi Alhamis.
Na hizi ni dakika 5 za kamanda wa polisi.
Na hizi ni dakika 5 za kamanda wa polisi.
Dakika 5 za kamanda.
Ni dakika 5 za kamanda, na tayari kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Tabora Emmanuel Nley yuko katika laini na moja kwa moja. Kamanda, habari za asubuhi.
Nzuri nzuri.
Karibu kamanda, aweze kutufahamisha hali ya ulinzi na usalama katika mkoa wetu wa Tabora.
Asante. Mkoa wetu wa Tabora umeendelea kuwa shwari, kuna matukio makubwa, kuna matukio madogo madogo. Kuna tukio moja la janga ambayo tumelipata ilikuwa tarehe 22 mwezi wa 4 majira ya saa 4 za usiku katika kitongoji cha Kampini, kijiji cha Isongwa, kata Mkole, tarafa ya Sikonge, wilaya ya Sikonge. Radi iliyoambatana na mvua kubwa iliwapiga na kuwaua watu watano wa familia moja ambao ni Muhindi Petro Msukuma miaka 38, mkulima wa kitongoji cha Kampini ambaye aliungua kifuani na paja la kulia. Wa pili ni Violet Juma Msukuma miaka 16, mkulima wa kijiji cha Kampini ambaye naye aliungua usoni ziwa na ziwa la kushoto na mkono wa kulia. Watatu ni Grace Juma naye ni Msukuma miaka 13, mkulima wa Kampini ambaye naye aliungua usoni. Wa nne alikuwa ni Kulwa Lukanya miaka 12, mwanafunzi wa darasa la pili shule ya msingi Galula, naye ni wa kijiji cha Kampini ambaye naye ameungua tumboni na mkono wa kushoto. Na mwingine wa mwisho ni Nyangobe Juma miaka 7, mkazi wa Kampini ambaye aliunguza mguu wa kulia na kuunguza usoni. Vile vile radi hiyo iliwajeruhi watoto wengine watatu ambao ni Doto Lukanya Msukuma miaka 12, mwanafunzi wa darasa la pili shule ya msingi Galula ambaye naye aliunguza ubavu wa kushoto, na wa pili ni Pendo Machia Msukuma miaka 11, mwanafunzi wa darasa la pili shule ya msingi Galula naye ameunguza mguu wa kulia, na watatu ni Masanja Juma Msukuma miaka 11, mkulima wa Kampini ambaye ameunguza mkono wa kushoto. Hao majeruhi walipata majeraha madogo madogo na wametibiwa na kuruhusiwa. Hii radi iliingia dirishani kwenye chumba ambacho kulikuwa na watu 8. Vile vile radi ikatokea ukutani mwa nyumba hiyo. Hii nyumba ilikuwa imejengwa kwa miti na udongo na iliezekwa kwa nyasi ambayo ilisababisha ukuta, hii radi ilisababisha ukuta kupasuka. Hii miili ya marehemu imefanyiwa uchunguzi na askari wa upelelezi na daktari wa pale Sikonge, na hii miili ya marehemu imekabidhiwa ndugu wa marehemu kwa ajili ya mazishi. Sambamba na hilo, tuna misako ambayo tunaendelea kuifanya. Kuna mtu mmoja amekamatwa na kilogramu 70 za tumbaku. Hii ni tumbaku ni ya mali ya ndugu Timotheo Amos. Kwa hiyo kule maeneo ya kijiji kinaitwa Magundulu, kata ya Muungano, tarafa na wilaya ya Urambo, askari aliweza kumkamata ndugu mmoja anaitwa Burugu Emmanuel miaka 20, Msukuma, mkulima wa Magurungu, akiwa ameiba hizo kilo 70 za tumbaku, mali ya ndugu Timo Amos. Kwa hiyo tunaendelea na misako mbalimbali ili kudumisha ulinzi na usalama katika mkoa wetu. Napenda na washukuru wananchi wa Tabora kwa taarifa wanazotupa, basi waendelee kutoa taarifa kwamba tukipata taarifa mbalimbali basi jeshi la polisi litafanyia kazi, kwa mkoa tunakuwa salama.
Shukrani sana kamanda, tukutakie majukumu mema.
Asante sana.
Na hizi ni dakika 5 za kamanda wa polisi.